Katika safu ya ripoti na uchambuzi, chaguzi ndogo nchini Kenya zimeng'oa nanga hii leo huku vurugu kati ya wanasiasa na maafisa wa polisi zikishuhudiwa. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amewaapisha mawaziri watatu wakiwemo wawili kutoka chama cha ACT Wazalendo, ikiwa ni mfululizo wa kujenga serikali ya umoja wa kitaifa. Na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC yaanza uchunguzi rasmi kuhusu uhalifu wa kivita unaodaiwa kufanyika katika maeneo ya Wapalestina. Katika safu ya makala tumekuandalia mbiu ya mnyonge pamoja na vijana mchaka mchaka. Usisahau kusema nami msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Tafuta DW Kiswahili na uniandikie maoni yako, bila shaka nitayasoma. Jina langu ni John Juma na kusihi tuandamane hadi tamati. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imeanzisha uchunguzi rasmi hapo jana katika uhalifu wa kivita unaodaiwa kufanyika katika maeneo ya Wapalestina. Wapalestina wameikaribisha kwa furaha hatua hiyo ambayo wakati huo huo imelaaniwa vikali na Israel na mshirika wake Marekani. Ripoti kamili imeandaliwa na Daniel Gakuba.
Akianzisha rasmi uchunguzi huo, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya ICC yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi, Fatou Bensouda amesema kesi hiyo itajikita katika mzozo wa mwaka 2014 kwenye ukanda wa Gaza ambao ulisababisha vifo vya watu zaidi ya 2000. Bensouda amesema amefikia suluhisho kuwa zipo sababu za kutosha kuzishtaki pande zote zilizohusika na kuongeza kuwa kipaumbele kwa mahakama ya ICC ni haki kwa wahanga, wawe wa Palestina au wa Israel. Mwendesha mashtaka huyo amesema uamuzi huu umefikiwa baada ya uchunguzi mgumu uliochukua miaka 5 na kuapa kuwa uchunguzi utafanyika kwa uhuru na bila hofu wala upendeleo. Hazem Qassem, msemaji wa chama cha Hamas kinachoudhibiti ukanda wa Gaza na ambacho kilipigana vita na Israel mwaka 2014, amesema wanakaribisha alichokiita uchunguzi juu ya uhalifu uliofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina na kuitaka mahakama ya ICC kusimama kidete mbele ya vitisho.
ضحايا شعبنا ومعاقبة الاحتلال.
Tunaitolea mwito mahakama ya ICC ambayo tayari imeonyesha ujasiri kwa kuchukua uamuzi huu kustahimili shinikizo linaloweza kuwekewa ili isitekeleze majukumu yake, badala yake isonge mbele katika kuwapa haki watu wetu na kuadhibu ukaliaji wa kimabavu wa Israel ambayo imeufanya uhalifu huu.
المحكمة الدولية الشجاعة الكبيرة القرار إلى مقاومة كل الضغوط تمارس عليها لمنعها من أداء رسالتها وأن باستمرارها ضحايا شعبنا ومعاقبة المحتل الإسرائيلي الذي ارتكب هذه الجرائم.
Uamuzi huu wa ICC ni pigo kwa serikali ya Israel ambayo imekuwa ikifanya kampeni kabambe ya kidiplomasia ya mlango wa nyuma kuzuia hatua hii ya kuanzisha rasmi uchunguzi juu ya uhalifu ambao yumkini umefanywa na wanajeshi wake. Mara moja baada ya ICC kutangaza bayana uamuzi wake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliongoza mashambulizi dhidi ya mahakama hiyo.
מדינת ישראל נמצאת תחת התקפה הערב.
Taifa la Israel limeshambuliwa jioni hii.
בית הדין הבינלאומי בנושא בהאג קיבל החלטה החלטה אנטישמית
ICC yenye upendeleo imefanya uamuzi wa kinafiki na wenye chuki dhidi ya Wayahudi.
הוא קבע שחיילינו הגיבורים
Ni uamuzi ambao unasema wapiganaji wetu mashujaa wanaopambana na magaidi wabaya kabisa duniani eti ni wahalifu, na kwamba kujenga makazi katika mji mkuu wetu wa jadi wa Jerusalem eti ni uhalifu wa kivita.
שנלחמים נגד הטרוריסטים האכזריים ביותר עלי האדמות, דווקא הם פושעי מלחמה. הוא קבע שהקמת בית בירתנו הנצחית ירושלים
Mahakama iliyoanzishwa kuzuia kutokea tena kwa uhalifu kama wa Wanazi dhidi ya Wayahudi hivi sasa imeamua kuwalenga Wayahudi.
שהוקמה כדי למנוע הישנות הזוועות שהנאצים ביצעו נגד העם היהודי, פונה עכשיו נגד מדינתו של העם היהודי.
Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israel imesema haikupendezwa na hatua hiyo ya ICC. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje mjini Washington, Ned Price, amesema Marekani itaendelea kusimama na Israel na kupinga maamuzi yote yanayonuia kuilenga kwa njia zisizo halali.
Ripoti yake Daniel Gakuba. Tunaenda kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amewaapisha mawaziri watatu wakiwemo wawili kutoka chama cha ACT Wazalendo, ikiwa ni mfululizo wa kujenga serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kuasisiwa kati yake na Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki tarehe 17 mwezi uliopita. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Zanzibar.
Kutoka chama cha ACT Wazalendo walioapishwa ni Nassor Ahmed Mazrui ambaye ni mfanya biashara na mwanasiasa aliyewahi kuhudumia katika serikali ya umoja wa kitaifa iliyotangulia mwaka 2010 hadi 2015, na Omar Said Shabani kitaaluma ni mwanasheria, ikiwa ni mara yake ya kwanza kukamata nafasi ya juu serikalini. Wengine ni Dr. Saada Mkuya Salum ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, Mkuya aliwahi kuwa waziri wa fedha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Muda mfupi baada ya kiapo, mawaziri hao walizungumza na waandishi wa habari na kuelezea majukumu yao. Nassor Mazrui alisema wizara yake ni kubwa inayotegemewa na watu katika kufikia malengo, hivyo amejipanga kwenda kufanya kazi.
Tumejipanga katika kutekeleza masuala ya kutoa huduma kwa wananchi, na moja katika wizara muhimu sana ambayo itatoa huduma kwa haraka kwa wananchi, Wizara ya Afya. Kwa hivyo nimejiandaa kwenda kufanya kazi, siendi kucheka na kwenda kufanya kazi.
Sera ya uchumi wa bluu ambayo sasa inapigiwa debe na awamu hii ya 8 inahitaji viwanda. Waziri wa wizara hiyo Omar Said Shabani ameahidi kuimarisha viwanda kwa kutumia malighafi zilizopo nchini ili Zanzibar irudi katika hadhi yake.
Zanzibar sote tunajua kwamba kiasili ni trade hub. Hii ni sehemu ambayo strategic au kimkakati ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo lazima kwa vision ya Mheshimiwa Rais ni lazima hii Zanzibar irudi katika hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara.
Kwa upande wake, Dr. Saada Mkuya amesema wizara yake inashughulikia mambo mtambuka na atamsaidia makamu wa kwanza rais kutafuta majibu ya changamoto za madawa ya kulevya, ukimwi na kuhifadhi mazingira.
Tunatekeleza sera ya uchumi, lakini uchumi ambao utakuwa endelevu, kwa maana kwamba mazingira lazima yasimamiwe na kwamba huo uchumi, hizo resources ziwe zinaendelea kwa muda mrefu. Kwa hivyo tutakuwa tuna kazi kubwa kuona kwamba hata investment zinazofanywa zinaangalia mazingira yaliyopo.
Wakati huo huo, katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato nchini, Rais Mwinyi pia amemwapisha kamishna mpya wa mapato Salum Yusuf Ali ambaye ameahidi kuziba mianya ya ukwepaji kodi nchini.
Kubwa na nitakalolifanya ni kwamba kurejesha ile nidhamu na uadilifu wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi zilivyoweka sheria zake za kusanyaji kodi.
Kuapishwa kwa mawaziri hao kunakamilisha safu ya baraza la mawaziri na kufikia 15 kama Dr. Mwinyi alivyoamua kulifanya baraza lake liwe dogo ili kupunguza matumizi. Salma Said, DW, Zanzibar.
Tutoke Zanzibar tuende Kenya. Chaguzi ndogo nchini Kenya zimeng'oa nanga hii leo huku vurugu kati ya wanasiasa na maafisa wa polisi zikishuhudiwa katika eneo la London mjini Nakuru, ambapo waandishi habari wanne na mbunge walishambuliwa na kujeruhiwa. Mwandishi wetu Wakio Mbogo kutoka eneo hilo anaarifu zaidi.
Uchaguzi mdogo wa wadi ya London ulianza mwendo wa saa 12 asubuhi kama ulivyopangwa, ila baada ya saa chache purukushani iliibuka kati ya mawakala wa chama cha UDA ambao ni wafuasi wa naibu rais William Ruto na maafisa wa usalama. Hapa maseneta Kipchumba Murkomen na Susan Kihika wanasikika wakijibizana na naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Moffat Moseti.
Toeni kwanza huyo mtu hapa. Na sisi tutatoa anybody who doesn't have a card.
Si tumekuonyesha ni huyu ndio.
Huyu tulikuonyesha huyu ndio.
Sijui anaitwa nani huyu anatutukana ng'ombe.
Anaitwa nani? Huyu mwenye anatuita mjinga nini nini. We are here, we are agents.
Hebu sikia, we are also agents.
Each one of us has their own card certified.
Na we've been here in the morning.
We have our letters.
Hakukuwa na shida, hakukuwa na shida.
Ndio hizi. Tumetoka hapa saa hii.
Tumetoka saa hizi, hakukuwa na shida.
So Nixon amekuja kupigwa akifanya kazi yake.
Amepigwa tukitoka, amekuja kupigwa.
Atolewe.
Atolewe. Sisi tuko agents.
We only want agents who remain kwa polling station.
Exactly.
Purukushani hii iliibuka baada ya mbunge wa Lang'ata Nixon Korir kushambuliwa na umma kwa madai ya kutoa hongo kwa wapigaji kura zoezi lilipokuwa likiendelea. Wanasiasa wenzake wamemtetea wakikana na kusema alikuwa msimamizi wa mawakala na alikuwa akifuatilia hali. Maafisa wa polisi walitupa vitoa machozi kuwatawanya watu, hali ambayo ilisimamisha shughuli yote ya uchaguzi, kila mmoja akikimbilia usalama wake. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amelaani matukio haya kama yanayoirejesha demokrasia ya Kenya nyuma.
You can't believe that this can happen in the
Huwezi kuamini kwamba haya yanafanyika katika Kenya ya leo, lakini tutaendelea kunakili matukio haya ndiposa hatua ichukuliwe wakati ulio sawa. Watu wengi wamejeruhiwa, kuna mtu aliyepelekwa hospitalini, wabunge wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa na maafisa wa polisi pamoja na watu waliofadhiliwa na baadhi ya wanasiasa.
plus the police officers, and we will account for them later.
Waandishi habari wanne walishambuliwa na kujeruhiwa wakati wa fujo hizo. Mmoja alishambuliwa kwa jiwe, mwingine akatupiwa kitoa machozi kwenye mgongo na wengine wakavamiwa na wafuasi wa wanasiasa waliowapiga na kuwapora. Ulinzi mkali wa polisi umeimarishwa kwenye maeneo ya kupigia kura mjini Nakuru. Uchaguzi huu wa Nakuru umevutia zaidi ya wagombea 15, ila kinyang'anyiro ni kati ya wagombea wa vyama vya UDA na Jubilee, mahasimu wa kisiasa kutoka chama tawala cha Kenya wanaotumia uchaguzi huu kudhihirisha umaarufu wao. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.